Naam, karibu mpendwa, popote pale ulipo. Ninaitwa Alex Mwangosi. Karibu katika channel hii ya Madesayuni, na mada nilionayo hapo ninayoendelea nayo inasema shetani huwastarehesha watumishi wa Mungu ili kuua kazi iliyomo ndani yao. Watu wengi hufurahia starehe, lakini starehe ni moja kati ya njia ambayo hutumika kumpata mtu ambaye imekuwa vigumu sana kumpata, kutengeneza mazingira ya kumnasa mtu ambaye huenda imekuwa ni vigumu sana kumpata. Kwa hiyo starehe au raha hutumika kumnasa mtu wa aina hiyo. Tunafahamu kwamba ukitaka kumnasa samaki, basi unapaswa kuwa na chambo kwenye ndoana, lakini ndoana tupu hailiwi na samaki. Na tunafahamu kwamba ukitaka kumnasa ndege, basi utaweka pale kumbikumbi ama utaweka ulezi ili uweze kumnasa. So kizuri ndicho kinachoonekana mbele, lakini kumbe ubaya uko nyuma. Watumishi wa Mungu wengi wamejikuta hawawezi kusimama na Mungu kwa siku nyingi, tangu siku ambazo wanakuwa wameonyesha moto wa kwamba wana uwezo wa kusimama na Mungu, lakini kumbe mizizi yao inakuwa haijajengwa imara chini, kiasi kwamba wanakuwa ni watu ambao upepo mkali ukija huwasomba na kuondoka nao. Watu wengi hukaa kusubiri kitu kinaitwa majaribu, kwamba majaribu yatamwangusha kwenye imani, lakini shetani naye amefahamu kwamba watu wa Mungu ni vigumu sana kuwaangusha kupitia kitu kinachoitwa majaribu kuliko kuwapoteza kwa kutumia kitu rahisi sana kinaitwa starehe. Ni rahisi sana kumpata mtu kupitia starehe kuliko kupitia ugumu. Ugumu mara nyingi watu hujua hapa ni wakati wa kukimbilia kwenye maombi, lakini wanapokutana na starehe huhisi kwamba hapa ndipo Mungu alipo, lakini kumbe ni kukosa ufahamu wa kujua ni mazingira gani ambayo Mungu huwa anapatikana. Ukiweza kuwa na ufahamu mzuri ni wapi Mungu yupo na wapi Mungu hayupo, basi utakuwa na wepesi sana wa kumshinda shetani kuliko kuhisi kwamba ni katika magumu ndipo ambapo shetani huingia. Watu husema hili ni jaribu lile, no, vile vingi huwa haviji. Ngoja nikwambie, magumu kama magumu huwa hayaji ili kumwangusha mtu, lakini kumuimarisha mtu. Lakini starehe huja ili kumdhoofisha mtu. Kazi ya starehe mara nyingi ni kudhoofisha ufahamu wa mtu, kumfanya mtu asiwe na uwezo mkubwa wa kufikiri na hatimaye kujikuta anacheza eneo la hatari na hata kuanguka. Utanielewa. Ninampenda sana Samora Moses Machel aliyekuwa rais wa Msumbiji. Samora alikuwa na moto iliyokuwa inasema Aluta Continua. Watu wengi walizoea kusikia Aluta Continua, Aluta Continua kabla hawajapata uhuru, na hata ilipotokea wamepata uhuru wa taifa la Msumbiji, Samora hakuacha kusema Aluta Continua. Sasa wengine wakahoji kwamba Machel, una maana gani kusema Aluta Continua wakati tayari umeshapata uhuru? Akasema hapana, kupata uhuru na kuipeperusha bendera sio mwisho, mapambano bado yanaendelea, kwa kuwa kuna mengi ambayo bado hatujaweza, bado tuendelee kuweka imara, kwa sababu haya yana uwezo wa kuturudisha kule kwa haraka sana. Lakini walokole Aluta Continua huishia wanapokaa kwenye starehe, wanapopata heshima, wanapoitwa kukaa viti vya mbele vya wachungaji na maaskofu, wanapoanza kutembelea magari mazuri, wanapoanza kusema wana nyumba nzuri, wanapoanza kusema Mungu amewabariki kwa kuwapa wake, kwa kuwapa mali, kwa kuwapa waume. Pale ndipo ambapo walokole wengi mwisho wao hufika na kufyekwa hapo. Kuna ndugu mmoja anaitwa Emmanuel Mgogo, aliimba akasema usipotelee mwisho. Lakini ajabu sana kwamba yeye ni kama huko mwisho ndiko alikochocholea. Ni kama ndiko alikochocholea huko mwisho. Sasa ninachosema ni kwamba hebu jaribu kuchunga sana. Mungu Anaweza kutembea na wewe katika namna nyingi na kwa mazingira mbalimbali ambayo ni magumu, lakini wakati mnapofika maeneo mazuri, basi anaweza kuachia mkono kwamba sasa hapa naamini unaweza kutembea, wewe nifuate, nifuate. Sasa bahati mbaya sana ni eneo hilo ambalo usipomjua Mungu sawasawa, basi ni eneo ambalo utakutana na kiumbe mwingine ambaye hujitia kufanana na Mungu, hujitia kuwa na huruma kuliko Mungu. Saa ambayo Mungu angetaka uombe, yeye atakwambia ni saa ya kuongea na wapendwa. Saa ambayo ungepaswa ufanye ibada, yeye atakwambia ni saa ya kwenda kwenye huduma, nenda ukaimbe, nenda ukahubiri, yeye atakutuma huko. Lakini Mungu mawazo yake ni mema. Usikie, ni vizuri sana kujua kwamba ulipo Mungu yupo. Hebu ijue harufu ya Mungu, manukato yake, hebu yajue, ili uwe unajua kwamba hapa Mungu yupo ama hapa Mungu hayupo. Huyu ni Mungu ama huyu si Mungu. Sikia, vitoto vichanga, vitoto vichanga, pamoja na kuwa macho yao huwa hayawezi kuona, lakini pua zao huwa na uwezo wa kunusa kwamba huyu ndiye mama ama siye mama. Katika Wakorinto, katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 14 anasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza mfano wa malaika wa nuru. Shetani hujigeuza mfano wa malaika. Si ajabu, si jambo la kushangaza kuona mtu anakuambia niko na Mungu na mwabudu Mungu, kumbe tayari kuna kiumbe mwingine ambaye keshadandia pale. Kwa kuto kujua, hutojua harufu ya Mungu, kujua Mungu kwa uhalisia wake, utashika sio chenyewe. Watumishi wengi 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 wameanguka baada ya kustareheshwa na shetani, hawakustareheshwa na Mungu. Naomba nikwambie, shetani anafahamu kwamba watu wengi kwenye starehe ni wepesi kuanguka, lakini wagumu sana, wagumu sana kuanguka wakati wa shida. Naomba nikwambie, nakupa mfano rahisi. Katika mataifa ya Kiafrika, wakati wa kudai uhuru ndio wakati ambao vichwa kweli kweli vilionekana, watu wenye ufahamu mkubwa walionekana, watu wenye mipango na mawazo makubwa walionekana. Lakini baada tu ya kupata uhuru, kwisha. Hakuna watu wenye mitazamo mikubwa kuhusu mataifa yao, wameisha. Ukienda Amerika pale Wamarekani weusi, Afro Americans, walipokuwa wakipigania ile haki ya mtu mweusi, walionekana wengi wenye ufahamu mkubwa, wenye uwezo mkubwa. Leo imebaki ni historia, wamebaki tu wavuta bangi, wamebaki watumia madawa ya kulevya. Baada tu ya kupata starehe, mara nyingi ndipo watu huangukia hapo. Watu huangukia hapo. Sisemi hatuhitaji kupata starehe, hatuhitaji, no, lakini tuwe tukijua hapo Mungu yupo ama hayupo. Tunachohitaji ni kumjua Mungu sawa sawa. Hawa unaojua watumishi wa Mungu, wahubiri wengi wameangukia kwenye kuzurura, kujifanya wanaenda kwenye huduma, kwamba huduma zimekuwa, kumbe hakuna kitu. Kwenda kuimba kwa kujifanya huduma zimekuwa, kumbe hakuna kitu. Ndio waliangukia huko. Waliangukia huko, wanaacha wake zao, wanasema eti wanaenda kwenye huduma kuhubiri, wakaangushwa na vibinti. Wameacha waume zao eti wanaenda kuimba. Ndio maana uone hizi ndoa nyingi za waimbaji zimevunjika vunjika, ni vipande vipande. Yaani karibu kila mwimbaji wa kike akishaingia tu kwenye wanachosema huduma yao ya kuimba na akatajwa kwamba amebarikiwa na Mungu, basi ndio wakati na ndoa huvunjika. Wewe ujiulize nini? Shetani huwavuta kwa chambo iliyowekwa kwenye ndoano, lakini wasijue ile inakwenda kukamata kooni na inakuvuta. Watumishi wengi wa Mungu wameangushwa na shetani kwa sababu ya starehe, kwa sababu ya kusifiwa, kwa sababu ya kitu ambacho wao wanakiita baraka. Naomba ufahamu kwamba kanisa la kwanza la mitume lililoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni kanisa ambalo lilikuwa kwa misuguano, kwa mikinzano. Wanakwenda kuhubiri, huyu anazuia, huyu anapinga, wanauawa huyu, huyu anasimama, wanatishwa hapa, wanatawanyika na injili inaenea. Lakini alikuja ndugu mmoja akaitwa Mfalme Konstantino wa Roma mwaka kama wa 600 nafikiri, na hapo alipokuja Konstantino ndio ulikuwa mwisho wa kanisa. Konstantino alikuja kana kwamba ametumwa na Mungu kuja kusema sasa mateso ya Wakristo yametosha. Sasa ni wakati ambao dini ya Kikristo itatambuliwa rasmi na taifa la Roma litaitambua rasmi. Akawa ndio mfalme wa kwanza wa Roma Mkristo. Pale ndio ulikuwa kwisha, Ukristo umekufa. Ndio hilo kanisa la Roma unaliona leo. Ndio hilo la walevi, walevi tu, walevi tu, walevi tu, walevi tu, walevi fulani. Ndio hilo. Lakini ilionekana ni kama ametumwa na Mungu kuja kukomesha mauaji na mateso ya Wakristo. Lakini kumbe ni shetani kaingia pale. Ni kwamba mimi nitakustarehesha tu ili utulie, kwa sababu kwa kukutesa wewe utulie, mimi nakustarehesha ili utulie. Ndivyo alivyofanya. Ndivyo alivyofanya. Naomba nikwambie viko baadhi ya vitu. Hebu usiwe mtu wa kupenda zawadi. Usiwe mtu wa kupenda starehe. Jaribu kuwa mtu wa kufikiri sana kufanya ulichotakiwa kufanya. Jaribu kuwa mtu wa kufikiri sana kufanya kile ambacho ulitakiwa kufanya. Katika kitabu cha Mithali sura ya 15 na mstari wa 27 anasema hivi: atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe. Atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Achukia, manake ukipenda zawadi huwezi kuishi, lakini achukiaye zawadi ataishi. Swala la kupenda penda vya kupewa, hotelini, njoo uimbe, njoo ubi. Unashinda unasafiri safiri, hutaki kufanya ibada, hutaki kuomba, utakufa. Unajifanya vya kupewa pewa ndio mbarikiwe, utakufa. Utakufa, hutaenda mbali. Na hiyo huduma itakushinda. Itakushinda. Shetani huwastarehesha watumishi wa Mungu. Huwastarehesha watumishi wa Mungu na hatimaye kuwaangusha. Nafikiri umenielewa. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.